Ndio naona Meshach, Shadrach na Abednego walijaribiwa na hiyo. Will they lose confidence? Wakati walisimamishwa mbele ya mfalme, mfalme akasema hiyo moto iongezwe mara saba. Amen. Iongezwe mara saba, kiasi ya kwamba wale hata walikuwa wanaongeza walikuwa wanarabwa na hiyo moto wanakufa. Wale walikuwa wawapeleke, Bwana apewe sifa, walirabwa na moto wakafa, na ndio walikuwa wawapeleke. Meaning walikuwa wanatakana wafanye nini? Wa lose confidence. Amen. You know, being having confidence in God ni kusema ya kwamba hata kana kwamba watu wote wanaona kana kwamba Mungu hatakuja, wewe unajua atakuja. It does not matter when. What matters is atakuja. Eh? Hallelujah. Sasa hiyo ndio shida. Amen. Na ndio naona wakati wote Mungu akisema ya kwamba hakuna neno atumianga appointed. This appointed time has no, Bwana apewe sifa. Haina wakati wa mwenye kungoja atiwaambia kwamba ni Thursday ama ni Wednesday, lakini inaitangwa appointed, ni wakati ambaye umeamriwa. Huu wakati ambaye umeamriwa ni wakati ambaye sawa ni wakati ambaye mtu akilose confidence, hiyo jambo hataipata. Haleluya. Na hataiona. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri wakati wote kujuaga ya kwamba I'm not going to lose confidence, hata kana kwamba mambo yatakaa namna gani. Wacha tuangalie verse 6. Verse 6 katika hiyo chapter 2. Verse 6. Amen. Inasema ya kwamba he alone is my rock, my salvation, is my fortress. I will not be shaken. Bwana apewe sifa. I will not be shaken. Hallelujah. Verse 7 inasema my salvation and my honor depend on God. He is my mighty rock, my refuge. Bwana apewe sifa. Kuna neno natafuta sijui iko wapi. Katika hii chapter 2 ambayo inasemanga ya kwamba Mungu atakuinua kwa nini? Kwa mwamba uliye juu. Bwana apewe sifa. Wacha nitaitafuta tu niipate. Bwana apewe sifa. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo higher than me, higher than me. Okay, sijui iko wapi lakini kuna neno inasemanga Mungu atakuinua. Amen. To a rock that is higher than you. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa mwamba uliye juu. Bwana apewe sifa. Okay, naona ni kama nimelikosa lakini haina shida. Bwana apewe sifa. Okay. Kwa hivyo in times kuna mambo mawili ambayo inasumbuaga mtu. Kitu tunaitaka worry na kitu kingine tunaitaka a threat. Bwana apewe sifa. Sijui kama umeshapatwa na jambo ambaye it is threatening what you do, it is threatening your life. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hii mambo mawili, amen, inaletaka kitu kinaitangwa losing of confidence with God. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hiyo ni verse 7, eh? Haleluya. Verse 6. Verse 6 inasemaje? He is my rock and my salvation, he is my fortress, I will not be shaken. 7 inasema my salvation and my honor depend on God. He is my mighty rock, my refuge. Aha. Bwana apewe sifa. Okay, sijui hiyo neno nimeipoteza wapi lakini nilikuwa nataka kuongea juu yake. Bwana apewe sifa. Limepotea kidogo lakini Mungu atanisaidia nitalipata wakati mwingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba kuna kitu ambacho shetani anatumianga sana. The spirit of threatening your life and the spirit of worrying.
Hii maroho mawili, you worry. Una what is ni kufadhaika. Yeah, kufadhaika. Kufadhaika, mtu anaanza kufadhaika, you worry so much. Unaanza kushindwa mambo itakuwaje? Hali itakuwa nini? Sasa hii jambo ikifika hapa nitafanya nini? Hiyo ndio tunaitaka kufadhaika, eh? Hallelujah. Na hii ingine ni threatening, you being threatened. Kuna kitu inaweza fanyika katika maisha yako ina threaten kitu chochote ambayo unajua. Na hii mambo mawili inaletaka kitu kinaitagwa losing confidence with your God. Lakini ukiwa wewe unataka ushindi juu ya hii mambo mawili, lazima utrust Mungu, na lazima uwe mtu ambaye unajua kwamba kwa mambo yote usisumbuke. Naongea tu kuhusu kutokusumbuka. Na ni kwa nini usisumbuke? Kwa sababu Mungu anataka ushindi kwa hii njia. Bwana apewe sifa. Kwa hii njia, waiting patiently for the Lord to take action in his time. Waiting patiently for the Lord, Bwana apewe sifa. Amen. To take action in his time. Amen. Na Mungu anaporespond, anarespond na mambo mawili, with wisdom and compassion. Hallelujah. Wakati wote Mungu anapokuja kwako, anakujaga kwa hekima na kwa rehema. Hallelujah. Kwa hekima na kwa rehema. Na hiyo ndio tunangojaga wakati wote. And every time God is very, very, very faithful. He will always respond. Kile tunajuaga, kile kinakuwaga na shida ni kwamba lazima kuwe na majaribu ya kana kwamba uko na confidence. Hallelujah. Kama uko na confidence. Hallelujah. Hebu niambie, ni kitu gani kilikuwa kinatembea ndani ya Musa wakati, haleluya, walifika kwa bahari na akaona ya kwamba sasa mambo ni kama imefika mwisho. There is no way ahead. Amen. Na watu wako nyuma yako niwaambia kwamba wanaokolewa. And there is no way ahead. What was happening in his mind? Kile kilikuwa kinatafutwa ni nini? Confidence. Hallelujah. Ya kwamba ni nani alikuambia hawa watu waondoe kwao? Ah? Hallelujah. Aha. Ni hivyo. Ni hivyo. Hallelujah. Siku moja mimi niliambia baba yangu mimi, akaita watoto wake akasema anataka kuwabariki. Na mimi nilikuwa na ujasiri wangu. Nikamwambia mimi sitaki baraka. Mimi sitaki kubarikiwa. Akaniuliza ati nini? Nikamwambia wewe bariki watoto wako, mimi sitaki baraka. Amen. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia mimi sioni kana kwamba uko na baraka yangu. Bwana apewe sifa. Sasa kuna kitu hatukuwa tunaelewana. Yeye haelewi nini nasema. Amen. Na nikawa so confident nikimwambia hivyo. Lakini baadaye akaita watoto wake wote akawachinjia. Amen. Akaniambia kama hutaki baraka basi utakuja kuona vile nabariki wengine. Nikamwambia sitakuja. Na nisipenda hiyo mambo ikaisha. Sasa nikauliza wale wengine, mlibarikiwaje? Mlibarikiwaje? Sasa mzee alikuwa amechinja kondoo kubwa kubwa. Amen. Kondoo kubwa. Hiyo kondoo damu yake na ile njia ya tumbo ya kondoo, Bwana apewe sifa. Amen. Ikawa imechanganywa. Amen. Na alikuwa na whisker. Bwana apewe sifa. Unakuja na vitu hapo, na kama una watoto mnafuatana nyinyi wote kulingana na vile tulikuwa tumezaliwa. Kama kuna kitu ambayo ulimfanyia akakasirika na yeye, anakuambia kwamba kuna siku ulimfanyia hivi na hivi, na kwa sababu ya hiyo maneno sijamaliza, utaniletea mbuzi, lakini leo nakuja nakubariki wewe na watoto wako. Ananena maneno yale, anafikiria, alafu namwagia hiyo kitu. Sasa wote wakafanyiwa hivi. Alafu baadaye alikuwa na pesa, alikuwa ameshauza shamba, alikuwa na pesa.
So akaanza kuwaita moja kwa moja, akaanza kuwapatia pesa kulingana na vile anataka. Kuna mmoja alipatiwa 200,000, kuna mmoja alipatiwa 5,000. Bwana apewe sifa. Kama mimi nilitumaniwa, nikaambiwa huyo mjinga, hii 5,000 enda umpatie, umwambie alikataa baraka. Mimi out of all them, mimi ndio nilipatiwa 5,000, lakini mimi sikukuwa. Lakini kijana wangu alikuwa wengine alikuwa ameenda, aliambiwa kama baba yako hakuji wewe kuja, akapatiwa, mimi nikapatiwa 5,000. Okay, kuna ndugu yangu ambaye alipatiwa 300,000, au wengine wakagawanyishwa namna hiyo namna hiyo namna hiyo, mambo ikakwisha na wakaambiwa wametajirishwa. Hiyo ndio utajiri wa baba yao. Bwana apewe sifa. Lakini dada yangu nikamwambia, sasa mko na shida kwa sababu sasa mmerithi baraka ya baba yetu, na baraka ya baba yetu lazima mjue ilikuwa imetoka wapi. Ako na madhabahu yake hiyo, mnaonaga akichinja makondoo hapa. Hiyo msipo sasa timiza hiyo madhabahu, sasa huo utajiri wenu itaisha. Wakaona kama ni mchezo. Nikamwambia mimi sitaki hiyo, lakini baada ya wakati sasa mambo ikakuwa sasa nataka kuonyesha confidence. Mimi nilikuwa na ujasiri wakati nasema sitaki baraka, lakini wakati ukafika nikaanza kuisha, nikafilisika, biashara zikaisha. Haleluya, mambo ikaisha, sina chochote. Kanisa halifaulu, madeni kanisani ilikuwa imejaa. Na sasa hiyo nilikuwa na ujasiri, hata nilikuwa nazoea kwamba sasa hata niwachana biashara za mama, mimi ni full time. Zikaisha. Mambo ikaisha hivi. Kanisa watu ni 27 na hawakuji wote. Hiyo 27 sana, kuna watano ambayo hawatakuja. Out of 27 watano hawatakuja, tunasoma 22, mara nyingine tunasoma 15. Kama mwisho wa mwezi tulikuwa tunasoma 15, wataka kuitishwa pesa wapigwa 10. He, mpaka nikaona nanga ningothi kumwira ndathire. I lost confidence. Nikaona afadhali ningebarikiwa. Kama ningebarikiwa, naona ya kwamba ninge. Saa hiyo ndugu yangu ameshika mwelekeo. Yeye ni broker wa ng'ombe. Alikuwa anauza, nikienda kwake napata kwamba mang'ombe zimejaa hapo. Akaniambia hii nilipata mtu pande ile ya Kanunga akiwa na shida, nikanunua nikaleta hapa. Nataka ikula kule siku mbili tatu. Hiyo utasikia hapa nimeiuza 100. Nauliza ulinunua ngapi? Akaniambia hii nafikiri nilitoa kitu kama 35 hivi. Nauliza, akaniambia hii nitaitengeneza, nitaiboost hapa haraka haraka. Baada ya wiki mbili hapa tatu naipatiana na 100. Na ni kweli anaipatia. Ndio naona kwa igari ne ici. Andũ aya nĩ ndamateithagia rĩu nĩ niĩ rĩu Bwana apewe sifa. Sasa mimi ndio niko chini. Amen. Sasa nashindwa rĩu ngwanjĩrĩria kũ rĩu gũthiĩ ngarathimo. Nitaanza wapi? Lakini at the end of the day nikajua kwamba I am losing confidence. Kwa maana wakati nilisema sitaki baraka, nilikuwa ninastahili nisimame hivyo, na ndio ninaona kwamba ndio mzee aliitana. Kaitana. Losing confidence. It was a big threat ya kuona kana kwamba nitaishi na nini? Na umaskini. Kwa sababu gani? Sikubarikiwa. Amen. Sikubarikiwa. Lakini at the end of the day, I sought the Lord. Nikatafuta uso wa Bwana. Amen. Nikamwambia Mungu nisaidie. Nilisimama na ujasiri. Hata mke wangu ni kama ni majaribu tulikuwa ndani yake. Hata mke wangu naye akaitwa ni baba yake, akaambiwa kwamba na wewe nataka kukubariki, endo niletee mbuzi sijui na nini na nini na nini. Nikamwambia hapana, unaona nilikataa baba yangu, hata wewe ya baba yako utachukua. We, haleluya! Ikachukuliwa na dada yake. Wacha tusomewe. Sasa unajua, amen. My father in law na baba yangu walikuwa wanajua na walikuwa marafiki. Wacha wakutana waambiane ya kwamba huyu nilimuitia baraka kadhaa.
Tia baraka ni wabariki. Akakataa. Kama kuna wajinga ni hawa. Hii mambo ya imani imewafanya wajinga. Baba akasema kana kwamba kama hiyo ujinga hakuna kitu nitawapatia. Nitagawa kila kitu. Kuna mtu nitapatia. Amen. Kwa sababu ya ujinga wa imani. Bwana apewe sifa. Ujinga wa imani. Kumbe hawakujua hiyo si ujinga. Haleluya. Si ujinga, ni ujasiri. Haleluya. Lakini huo ujasiri wakati mwingine huwa a threat, a very big threat. Wakati unakataa kile watu wanafanya ati kwa sababu wewe uko na imani. Eh? Haleluya. Mimi kabla nifanyike mchungaji ningefanyika chief. Nikaenda nikafanyiwa interview, nikapita. Sasa wakati wa kwenda nikasemekana atakana nini? 20,000. Nikawaambia as long as I'm saved. Amen. Hallelujah. Hakuna kutoa hongo. Bwana apewe sifa. Hakuna kutoa hongo. Kama ni Mungu, kama ni mapenzi ya Mungu niwe chief, basi mniajiri. Kama si mapenzi ya Mungu, PC Kagugu aliniangalia hivi. Bwana apewe sifa. Akaniangalia akaniuliza, kijana wewe ni wa nani? Unajua baba yako ndio alikuleta hapa? Nikamwambia takana kwamba mimi nimeokoka, baba yangu hajaokoka. Wewe, akaniambia hebu enda nje kidogo. Nikaenda nje. Amen. My father in law alikuwa wa ndio alikuwa amenipeleka. Amen. Wakamtafuta wakati wa mkutano, unajua hakukuwa simu. Wakamtafuta. Wakamwambia ulituletea kijana mjinga. Kwa nini humpatii pesa alete? Akasema hapana, mimi hata pesa naweza mpatia, hata ni vile hakusema. Akatuambia kama kuna hongo hataki kazi. Akasema wachana na huyo mjinga, niko na kijana mwingine. Wachana na huyo, niko na kijana mwingine. Kwa niaba yangu kukapeana mwingine. Na mambo ikaisha, na akaenda na akafanya kazi. Kwa sababu gani? Ujasiri ikawa nimepoteza kazi ya chief. Bwana apewe sifa. Na mambo ikaisha. Na akaajiriwa nikiwa ninaona. Na bado wakati waliajiriwa nikiwa ninaona, bado nimefilisika tu. Natukutana na mzee ananiambia, "Unaona ulipo hapa? Ndio ulipo. Ndicho no kuthukuma na thukuma." Bwana apewe sifa. Lakini saa hii nachekanga. Ndicho ameretire, mimi sijaretire. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ameretire, mimi sijaretire. Kwa hivyo Mungu alikuwa ameniwekea kazi nyingine nzuri. Wakati huo sikuwa pastor, nilikuwa nataka kufanya, nilikuwa amen. Mungu alikuwa ameniwekea kazi nzuri, kazi ya pastor. Sasa akawa anajua kwamba kwa ujasiri ningebadilishiwa. Ningebadilishiwa. But God brought victory kwa sababu nilikuwa na ujasiri ya kusema kwamba this is what I want. Hallelujah. Hata kama ndio nakwambia it's a threat. Kuna wakati mwingine kutumainia Mungu is a very big threat. Watu wanaona ni kama hamna kichwa ya kutosha, ni kama kuna kitu kinakusumbua kwa mawazo, kwa sababu something that looks as if it's very ordinary na kila mtu anaifanya kwa urahisi, wewe unajifanya kwamba ati wewe uko na imani kushinda watu wengine. Bwana apewe sifa, kwa sababu you just want God to bring victory. Haikujagi kwa hiyo siku moja, it comes to threaten you. Lazima uwe na ujasiri wa kutosha ukaweza kujua neno. Acha tumalize na hii neno liko katika kitabu hiyo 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 tu, sielewi, siendi mahali ingine. Nataka tukaweza kusoma verses 11. No, verses 11. Amen. Inasemanga one thing God has spoken, two things I have heard, that you, O God, are strong. Bwana apewe sifa. Huyu Daudi alisema kwamba ati one thing God has spoken, two things I have heard. Alikuwa anasikia nini? Ya kwanza akasema ya kwamba wewe Mungu, amen, haleluya, ni amen, ya kuwa nguvu zina Mungu. Nguvu. Kuna kitu alikuwa amesikia ya kwamba Bwana apewe sifa, Mungu, amen, zina nguvu. Ati nguvu hakuna mtu.
Na uwe na confidence ya kwamba power belongs to God. Whatever I want and whatever power I need, all that power I need is from God. Ya kwamba ni Mungu sasa ako na uwezo peke yake. Hakuna mtu mwingine hapo ambaye anaweza nisaidia. Hakuna nguvu zingine ninahitaji. Anahitaji tu nguvu pande moja, nguvu za Mungu. Sasa huyo akasema kwamba amesikia hiyo ati ya kwamba all power belongs to God. Hiyo ni kitu moja. Jambo la pili alikuwa amesikia verse hiyo, verse zingine ambayo ni 12 inasemaje? Also to you, O Lord, belongs loving kindness. Ya pili ambaye alisikia ni ya kwamba Mungu ana upendo wa kiajabu na ana rehema. Bwana apewe sifa. Hiyo ni jambo lingine ambaye alisikia. Alafu anasikia nini? You compensate every man according to the value of his work. Ingine semaga ya kwamba you reward your people according to their deeds. Amen. Hallelujah. Yeah. Amen. Also unto you, O Lord, belongs mercy, for you lend us to every man according to his work. Mungu analipanga mwanadamu kulingana na ile kazi amefanya. Kwa hivyo kila Mkristo lazima ajuange, haleluya, thawabu itatoka kwa Mungu, thawabu itatoka kwa Mungu. Na anakujaga kulipa kwa sababu gani? Anakujaga kulipa akitazama ile kazi mimi mwenyewe nimefanya, ile kazi mimi mwenyewe nimefanya. Kwa hivyo ni jukumu letu. Kazi ya nini? Kazi ni gani? Haleluya! Kazi ndiyo hii. Kama ni maombi yako unaombaga with a lot of confidence. Amen. Kama ni request, you make your request with confidence. Hallelujah. Kama ni petition, you petition with confidence. Hallelujah. Kama ni kushukuru, you thank God with confidence. Kwa sababu unajua kwamba all power belongs to him. Bila kuyumbayumba, bila kusumbuka. Kwa nini tunasumbukana? Tunasumbuka ni kwa sababu unaona kana kwamba nguvu za Mungu ni kama haitoshi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa nini tunaenda kukopa malori makubwa makubwa? Amen. Siku moja tukitoka kule chini tulifanya fundraising. Lakini wakati hiyo fundraising ilianza, nikasikia sauti inaninenea kitu usiku. Nikaipuuza. Na vile niliipuuza, nikaenda nikaambia wale walikuwa kwa komiti, nikaambia kwamba I have a different idea, lakini mi naona tuachane na hii kitu. Wakaniambia hapana, basi hapana. Tumeanza. Hapana. Meli imeng'oa nanga. Nikamwambia haya basi mimi niondoeni kwa nini? Kwa komiti. Nataka kuachilia muendelee. Ukiuliza wale walikuwa watakwambia hivyo ndivyo nilifanya. Nikatoka kwa komiti. Nikamwambia you can continue, lakini mimi sijui vile nasikia. Amen. Sijui vile nasikia. Haya, nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Komiti ikaendelea. Sasa siku moja Bwana apewe sifa. Amen. Swali ikaingia. Amen. Unakopa pesa ya nani? Si sauti nilisikia maswali ndani yangu. Ni pesa ya nani unakosa, unakopa? Unakopea nani? Yako ama ya Mungu? Okay, hiyo mambo tena ikaisha. Ni mawazo imeingia kwa mawazo yangu. Najua sometimes when God wants to speak with you, akiona wewe ni hardcore, hatumii sasa roho, anatumia mawazo. Kwa sababu ameona kwamba akipita hiyo njia ya sauti ni kama unaipuuza kwa njia fulani. Kwa maana ya kwanza nilisikia sauti nikapuuza. Sasa ikaingia kwa mawazo. Nikajiuliza, nikasikia ninajiuliza huko ndani, unakopa pesa ya nani?
Yako ama ya Mungu? Okay, hiyo tukaachilia hapo, bado mambo inaenda, tukafanya fundraising na mambo ikaisha. Wakati mambo iliisha, nikasikia sasa tunataka kuelekea, na sasa nimeshaenda mpaka kwa bank, na bank ikaniambia, "Oh, we can approve that. Sasa enda ufanye mahesabu." Wakaniuliza, "Unajua kufanya mahesabu?" Nikamwambia najua, kwa sababu unajua kwa benki, wakati benki inataka kufanya kazi na wewe, inataka kujua uko na hekima aina gani, unajua nini na nini haujui. Amen. Bwana apewe sifa. So wakanieleza, wakaniuliza, "Mnataka kulipa namna gani?" Nikawaambia, unajua kuna wakati nilikuwa katika hii society sana na hesabu hesabu, so nilikuwa najua anytime you want a kind of a loan, what happens. Bwana apewe sifa. Lazima uangalie income yako na matumizi yako na nini inaweza baki, usiende kukopa tu benki bora ile. Wakati nilikaa chini na kalamu na karatasi, Bwana apewe sifa, hata hatukuwa tumekaribia, nikaangalia income ya church na expenditure. Bwana apewe sifa. Nikaona imebaki nini? Ile imebaki, haleluya, hiyo ndio tunastahili kuwa tunadili nayo na loan. Bwana apewe sifa. Kwanza nikaona hata ni nusu, kwa sababu walikuwa wanahitaji tuwe tunawalipa 112 per month, 112 per month, na ile budget tulikuwa tunataka kununua ni hii. Bwana apewe sifa. Hii sasa, wakati nilikuwa nazunguka nijue nitainua kiwango namna gani ili ikaweze kucover. Bwana apewe sifa. Wakati nilikuwa nazunguka, ndio nilikwambia Biblia semanga usijisumbue kwa neno. Wakati sasa nilikuwa nazunguka, nikasema tuombe ndio tujue vile Mungu.